Amen. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya makanisa Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo. Ni sehemu ya pili ya kipindi ambacho tumekianza majuma mawili yaliyopita. Title ilikuwa inasema kupi ni kuomba, kupi ni kuomboleza, kupi ni kusali na ipi ni dua. Sehemu ya kwanza ilifundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Sehemu ya pili itakuwa ni muda huu siku ya leo katika live environment, tarehe ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 10, hapo huku Marekani ni tarehe 6 mwezi wa 10 kule nyumbani East Africa. Namwona mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi tayari ameshaingia katika line. Nitamkaribisha, ataanza kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni, and then atatoa summary kidogo tu ya pale tulipoishia wiki jana, and then moja kwa moja ataingia katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Basi nikukaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi katika kipindi chako hiki cha Bible Study cha kanisa la Umoja.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi bila kupoteza muda, kwa kuwa tayari tumekwisha kupata maelekezo kutoka kwa kiongozi wetu Brother Jerry, basi tuende kwenye maombi moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu sana, Mungu mwenye uwezo wa kipekee, matendo ya ajabu ya kipekee, utukufu wa pekee na pia uliye wa pekee, kama ulivyosema kwamba tumjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ni kwa ajili hiyo tuko hapa leo tena, tumekusanyika ili tuweze kujifunza maandiko yako matakatifu, kwa maana ulisema kwamba tufanye bidii katika kusoma na kufundisha na kuonya, na pia neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwetu, na hivi ndivyo linaweza likakaa kwa wingi tunapojifunza kila inapoitwa leo. Lakini pia nikushukuru sana kwa ajili ya madhabahu ya kanisa la Umoja, kwa ajili ya wabeba maono, watendakazi wote waliokubali kujitoa kuifanya kazi hii, e Bwana, kwa sababu kumekuwa na mabadiliko makubwa. Watu wanajengwa, wanaponywa, wanainuliwa, wanafunguliwa, wanaokolewa, watu wanaijua kweli, nuru inaangaza katika fahamu zao na giza linaondoka. Basi kwa muda huu sasa, Roho Mtakatifu ambaye ulianza nasi kwenye kipindi cha kwanza, tunaomba tena uwe nasi kwenye kipindi hiki. Wewe ni mwalimu kuliko walimu wote, unafahamu yote na unajua yote, na unaweza kutuelekeza katika mambo mengine ambayo hatuwezi kuyafahamu, lakini wewe unaweza ukatupeleka kwayo. Basi ufahamu na maarifa ikawe fungu letu. Yule adui mpinzani usimpe nafasi hata kidogo aweze kupata nafasi katika masikio yetu kutunong'oneza vitu ambavyo si vya kwako, wala asiweze kuinua elimu ambayo sio elimu ya kwako. Basi vyote vikanyamaze kimya vitokanavyo na madhabahu ya giza ama vitokanavyo na shetani, bali vile vitokavyo mbinguni katika madhabahu ya kweli ya Kristo vikaweze kwenda kusimama. Naomba e Bwana umtumie kila mmoja aliyoko pamoja na mtumishi wako pia, kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe, kupitia jina lako Yesu Kristo tumeomba haya yote. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Basi twende moja kwa moja kwenye somo letu ambalo tulikuwa nalo ya tangu majuma moja au mawili yamepita, kama alivyosema Brother Jerry, somo ambalo lilikuwa na kichwa cha somo kinasema kupi ni kuomba, kuomboleza, kusali na dua. Basi katika hatua ya kwanza tuliweza kuangalia mambo mawili. Tuliweza kuangalia kuomba na tuliweza kuangalia kuomboleza, na tukaweza kufika mahala tukaelewa kabisa kwamba kuomba tulisema kwamba ndiyo topic ngumu kuliko nadhani topic zote katika maisha ya mwamini, kwa sababu vitu vingine vyote ukiweza kuwaita watu kuhudhuria, watu wanahudhuria kwa wingi, lakini ukiitisha maombi inakuwa ni shughuli kidogo, kwa sababu shetani anajua kwamba kwenye maombi kuna majibu makubwa mno ambayo Mungu anafanya. Kuna vitu ambavyo Mungu anafanya, na ndio maana Ibilisi huwa hataki kutupa nafasi kuomba, analeta uzito mkubwa sana katika mioyo yetu. Na tukajifunza kwamba lakini Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi akitusaidia, tukipata nguvu kutoka juu, basi tunaweza tukaomba vizuri sana. Na tukajifunza kwamba pia tukiingizwa darasani tukafundishwa umuhimu wa maombi na vile tunaweza tukaomba, Bado tunaweza tukaifanya huduma hii kwa kiwango kilicho bora kabisa na kikaweza kwenda kuleta utukufu kwa Mungu wetu. Lakini kuomboleza tuliona kwamba ni tukio lolote lile au tendo ambalo linatokea katika maisha ya mtu pale ambapo jambo lisilokuwa la kawaida lenye kuleta huzuni linapokuwa limetokea katika familia au katika maisha ya mtu au katika kundi, basi hali hii ya maombolezo huwa inatokea. Ni kilio, huwa ni kilio ambacho kinasababishwa na jambo lisilo la Mungu, lisilo jema, sio lisilo jema ambalo linakuhuzunisha limeweza kutokea katika familia. Na siku hii ya leo sasa tutakwenda kuangalia tena mambo mawili ili tuweze kukamilisha somo letu. Tutaangalia mambo mawili yaliyobaki ambayo ni kusali pamoja na dua. Kupi ni kusali na kupi ni dua. Basi naamini kwamba Mungu atakwenda kutuongoza kabisa. Basi niombe wote ambao mko kwenye kipindi tayari, nadhani huwa tumeshapewa maelekezo. Kama uko mahali panapo kupendeza, mahali pazuri, unaweza ukawa na Biblia, unaweza ukawa na kalamu, unaweza ukawa na notebook, karatasi, mahali pa kuweza kupata mambo fulani ya kuandika. Lakini kama huna nafasi hiyo, bado unaweza ukasikiliza na Mungu atakwenda kukubariki sana. Sasa twende moja kwa moja leo nianze na kipengele cha tatu, naweza nikakiita hivyo, ambacho ni kusali. Leo nataka nianze na kusali. Kusali ni nini? Kusali kunatokana na neno sala. Ya, mimi nimeandika hivyo, kusali kunatokana na neno sala. Ya, sala au sali kunatokana na hilo neno, tunapata kusali. Sasa kabla sijaweza kuelezea zaidi, leo nataka nianze na maandiko kidogo, alafu baadaye nitaelezea jambo hili hapo. Tutakuwa na maandiko kidogo kwa sababu naona kama ni mengi, basi niende moja kwa moja kwenye haya maandiko. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 11. Marko sura ile ya 11 na mstari ule wa 24. Marko 11 na mstari wa 24. Kama tukwisha kufika, basi nitasoma moja kwa moja ili bila kupoteza muda. Biblia inasema Marko 11:24, anasema Yesu mwenyewe anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Na mstari wa 25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Yesu anazungumzia tendo la kusali, kwamba tunapokuwa katika kusali, huwa katika kusali huwa kuna maombi. Katika kusali huwa kuna maombi. Ndo anasema sasa yale tunayoyaomba tukisali, tunapokuwa tunasali halafu tukaomba, basi anasema tuamini ya kwamba yale tunayoyaomba ni yetu. Lakini pia anasema na tukiwa kwenye tendo lile lile la kusali, anasema kama tuna neno na mtu yeyote, neno na mtu yoyote ambalo si jema, makwazo, huna amani na mtu, kuna mtu mkwazana naye, anasema ni bora ukasamehe, ni bora ukasamehe. Yesu Kristo anasema hivyo kwenye tendo la kusali. Sasa sitaki kuelezea sana, naomba nitoe tena maandiko, nitaelezea baadaye moja kwa moja. Twende kwenye Mathayo sura ya 7 na mstari ule wa 7. Mathayo 7 na mstari ule wa 7. Anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni mstari ambao unafahamika. Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, Tafuteni nanyi mtaona. Anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Nitoke tena hapo niende leo moja kwa moja kwenye Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Kuna maombi haya anayaeleza, afu nitakueleza baadaye haya ni maombi gani. Anaeleza Yohana sura ya 14 na mstari wa 13 na ule wa 14. Yohana 14, 13 hadi 14. Anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mstari wa 13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hiyo ni Yohana sura ya 14 mstari wa 13 hadi ule wa 14. Sasa twende Yohana sura ya 16. Yohana sura ya 16 mstari wa 23 hadi ule wa 24. 23 hadi 24 anazungumza tena, anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Anasema ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Haya maneno si mageni sana, maandiko haya si mageni sana masikioni mwetu sisi wanafamilia hii ya imani ama wanafamilia hii ya Biblia. Tumekuwa tukiyasoma maandiko haya na tumekuwa tukijifunza sana, na tumekuwa tukiyatumia haya maandiko tukifundisha ama tukielezea juu ya maombi, Ila mimi leo nimeyaleta maandiko haya nikiyafundisha tena kwa namna nyingine, ya kwamba yapo katika maombi, lakini maombi hayo yanaitwa maombi ya sala ama kusali. Yaani ni aina ya maombi yanayoitwa kusali, ndio Yesu alikuwa anayazungumza. Kwa hiyo mistari hii imebeba maombi, lakini hayo maombi yapo kwenye kundi la sala, yapo kwenye kundi la sala. Sasa nije sasa moja kwa moja, kusali ni nini sasa? Kusali ni kitu gani? Au sala ni nini? Sasa jibu ni hili ambalo mimi nakupa, ambalo nimelipata, ni kwamba kusali ni mjumuisho wa mambo yote yahusuyo ibada. Kusali ni mjumuisho wa mambo yote yahusuyo ibada. Kwa hiyo unaweza ukaamka asubuhi, tumekuwa tukisema ikifika siku za ibada, kuna mtu anasema naenda kusali. Unaona, naenda kanisani kufanya nini? Kusali. Na mwingine atasema naenda ibadani, naenda ibadani. Umeona? Sasa kumbe kule ibadani ama kule kanisani ama kule mahali mumekutanika, iwe nyumbani, chini ya mti, kwenye ukumbi, popote pale, wawili, watatu, wanne, watano, lile tendo la kumwabudu Mungu, lile tendo ambalo mnalifanya ninyi la kumwabudu Mungu, lile tendo linaitwa kusali au linaitwa sala. Lile tendo ambalo sasa limejumuisha mambo yote yanayohusu ibada, yaani limejumuisha, kuna kuimba humo ndani, labda nianze kutoa kwa mfano, kuna kuimba, kuna sadaka, si kuna shukrani, kuna maombi. Umeona, ndio maana tutasema tufungue kwa maombi, kama hapa amesema atafungua kwa sala. Unaona, tafungua kwa sala. Sala ni nini sasa? Sala ni maombi, sawa, ambayo yanaingia kwenye jumuisho fulani ya ibada ambayo kuna mambo mengi yamekusanywa yote, yani mjumuisho wa mambo yote yanayohusu ibada. Sasa mle kwenye yale majumuisho yanayohusu ibada, ile ndio inaitwa nini? Sala. Mle ndani ndio maana kutoka baada ya sadaka kutolewa, wanasema tuombe kwa ajili ya sadaka. Kwa kuna maombi yatafanyika. Yaani kwenye yale maombi yanayokuwa yanafanyika, labda nizungumze sasa hivyo, yale maombi yanayokuwa yanafanyika kwenye kila kipengele kinachohusiana na ibada, yale maombi ndio yanaitwa maombi ya sala.
Kule ndo kusali. Ndo hapa Yesu alikuwa anazungumza kwamba tafuteni nanyi mtaona, alikuwa anawafundisha mkiomba neno kwa jina langu. Sasa kwenye mstari wa ile Marko sura ya 11 ndo alielezea vizuri sana pale ambako nilianzia, ndo kunaleta huo mjumuisho. Anasema labda nirudi tena pale haraka haraka kwenye ile Marko yetu tuirudie, ili ndo uelewe ninachokizungumza vizuri sana msikilizaji, ili uweze kuelewa. Anasema ya kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali. Na maana kwa lugha nyingine kwamba yoyote muyaombayo mkiwa katika ibada, unaona, mkiwa katika tendo la ibada, anasema aminini ya kwamba munayapokea nayo yatakuwa yenu. Ndo anasema kwenye lile tendo la ibada sasa, mstari wa 25, lile tendo la ibada sasa, tumekusanyika kwenye ibada Jumapili, Jumatano, Juma ngapi, anasema nanyi kila msimamapo na kusali, unaona, sameheni mkiwa na neno. Unaona kwamba kwenye lile tendo la ibada usiendelee na maombi yoyote kwenye ibada ile. Kama una jambo na mtu, anasema samehe pale pale, anatuambia samehe pale pale ili uweze kuendelea na maombi yako. Kwa hiyo sala, kusali ni maombi yanayofanyika katikati ya mjumuisho wa mambo yote yanayohusiana na nini? Na ibada. Yale maombi, yale maombi, yale maombi, yale maombi yanaitwa maombi ya sala. Kule ndo kufanyaje? Ndo kusali kwa namna ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Ya amen. Ya mjue najua tuko pamoja. Sasa twende kipengele kingine. Kuna mambo kadhaa hapa nimeyaweka kama matatu yanayoelezea sala, yanaleta utofauti wa kusali ama wa sala na yale mambo mengine ya maombi na kuomboleza. Narudi sasa. Sasa haya maombi ya sala ama kusali au sala, haya maombi yanayofanyika hapa ni kwamba yamesimama katika msingi mkuu. Haya yana msingi wake tofauti na mengine. Haya yana msingi. Msingi mkuu wa kusali au msingi mkuu wa maombi ya sala aliyokuwa anazungumza Yesu ni imani. Ni imani. Ni imani. Unaona? Ni imani. Ndio anasema kwamba utakachokifanya chochote, yani lolote utakaloliomba, lolote utakaloliomba kwenye sala ni lazima liambatane na imani. Lazima liambatane na imani. Yaani kuomba lolote, yani kuomba lolote utakaloomba katika sala lazima liambatane na imani. Na pasipo imani hakuna sala au hakuna kusali. Nizungumze hivyo. Pasipo imani hakuna sala wala kusali. Ndio maana kwenye ametuambia pale kwamba yoyote mliombalo mkisali aminini. Unaona alivyosema? Aminini kwamba mnayapokea. Hajasema mtayapokea, amesema amini kwamba unapokea muda huo huo unapofanya maombi yako ya sala, muda ule ule anasema amini kwamba umelipokea jambo lako. Ndo anasema nalo hilo jambo uliloliamini kwamba umelipokea, ndo sasa anasema litakuwa la kwako. Kwa hiyo kama unaingia kwenye sala hauna imani, ni kwamba hautapokea, na hiyo haitakuwa sala. Kwa hiyo sala yoyote lazima iwe katika imani kwamba naamini hiki ninachokiomba nimekipata na ni cha kwangu na nimepokea. Ndio maana nasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Unaona anavyozungumza pale? Anasema nanyi mkiniomba kitu kwa jina langu nitakifanya. Unaona, alikuwa anaelezea imani. Kwa yale maandiko yote aliyosema kwenye Yohana hizi 14 na 16 na Mathayo na Marko, yote yalikuwa yanabeba tendo la imani. Yalikuwa ni maombi yako ndani ya sala, lakini yamesimama kwenye msingi wa imani. Kwa hiyo usipokuwa na imani hakuna sala. Hakuna sala. Utakuwa unafanya unavyojua mwenyewe. Mimi naweza nikasema labda ni upagani, lakini itatoka kwenye upagani ama kwenye mfumo wako mwenyewe ikiwa tu utaiweka imani ndani ya lile tendo la sala, ndani ya yale maombi ya sala. Ukiweka imani mle ndani, basi yatakuwa ni maombi ya sala na utapokea kile ambacho umemwomba Bwana na kitatokea na kitakuwa cha kwako kama ambavyo maandiko yametufundisha. Kwa hiyo hiyo ndiyo sala. Sala ama huko ndiko kusali. Kwa utofauti wake huko hapo kwamba kusali msingi wake mkuu ni imani. Msingi wake mkuu ni imani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa niende kwenye kitu cha pili, nimalizie sasa jambo lingine ambalo hili ndio lenyewe sasa. Dua. Nimemaliza kusali, kupi ni kusali, nimeelezea. Naomba niende kwenye dua. Kupi ni dua. Dua, neno hili liko kwenye Biblia sana sana, mahala pengi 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 hili neno lipo. Maandiko ni mengi ambayo yanaelezea dua. Mimi nimechukua machache sana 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 leo ili tuweze kwenda, kwa sababu pia ya muda na watu watakuwa na maswali, nami natamani niache mahala ili wawetu waweze kuuliza maswali, maana katika maswali pia tunajifunza tena zaidi na zaidi. Sasa tuje kwenye dua. Kupi ni dua? Nianze na Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 2 na mstari wa kwanza. Sura ya 2 na mstari wa kwanza. Naamini watu wameshika hapo vizuri, wamesikia. Nisome. Anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua. Unasikia ametaja mambo haya, na sala na nini na maombezi na nini na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Sasa hapa Mtume Paulo anamwagiza Timotheo, anamwambia kabla hujafanya chochote mwanangu Timotheo, nataka dua. Kabla hujaanza shughuli yoyote, anasema nataka dua. Na kama hutakuwa na muda wa kufanya dua, ndo anasema pale basi fanya sala. Fanya sala, maombi ya imani, omba kwa imani, uwe na imani, omba. Na kama hutakuwa na muda huo, basi fanya maombezi. Mbona ndo alikuwa anamueleza, fanya maombi ya nini? Ya maombezi, ombea watu. Sasa kwenye somo letu hili hatukuweka hii, maana tumesema kupi ni kusali, kupi ni dua, kupi ni kuomboleza, lakini hatujaweka kupi ni maombezi. Fanya maombezi, ombea watu wengine, usijiombee wewe. Kama huna muda wa kufanya maombezi, basi fanya shukurani, maanake mshukuru Mungu kwa uhai wako na kwa vitu vingine. Ndio alikuwa anamueleza. Sasa unaona hayo ni aina fulani ya maombi yametajwa pia. Kwa maombi yako aina nyingi sana. Si hapa tunadili na haya manne tu, lakini tu hatujashughulika na shukurani, hatujashughulika na maombezi. Lakini nimejaribu kusema kwa ufupi, shukurani ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, maombezi ni kwa ajili ya kuombea watu wengine. Hasa tumekuwa tuna sala, tumeisikia ni maombi ya imani yanayosimamia kwa imani. Muombaji lazima, mwenye anayefanya maombi ya sala lazima awe na imani, au mtu anayesali. Sasa tunakuja kwenye dua, ndo amesema kama mnataka dua, ameishia hapo. Na sitaelezea pia, nitaanza kama mfumo nilioanza nao leo kwamba dua ni nini, nitaelezea mwishoni napokuwa namaliza na kukaribisha watu kwa ajili ya mengine. Naomba tuende kwenye kitabu cha Daniel, tuangalie kwanza, kuna watu walifanya hii kitu, walifanya haya maombi ya dua. Twende kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya 9. Danieli sura ya 9 na mstari wa 3. Danieli 9 mstari wa 3. Danieli 9 mstari wa 3, Biblia inasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kwa hiyo kwenye huduma hii ya maombi aliyokuwa anafanya Danieli, Biblia inasema alifanya pia maombi ya dua. Kwanza anasema kwa kutaka kwa maombi, kwa alifanya maombi yale tulioanza nayo juu, huduma ya maombi tulianza nayo wiki zile. Halafu anasema akajikuta ameingia kwenye dua pamoja na nini? Na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu, magunia na nini na majivu. Akaendelea kwenye maombi hayo tunayafahamu wote alichoendelea kuomba. Sasa niruke niende moja kwa moja mstari wa 17 wa sura hiyo hiyo, mstari wa 17 wa sura hiyo hiyo. Anasema, basi sasa e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako. Unaona Danieli sasa kwenye hii sura alifanya vitu viwili. Alifanya maombi, ile huduma ya maombi tulisoma juu, lakini pia akafanya maombi ya dua. Ndo anazungumza, anasema basi sasa e Bwana Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako. Anasema na dua zake, na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa, kwa ajili ya Bwana. Unaona, Danieli hapa alikuwa anacheza na aina kuu mbili. Alikuwa anacheza na huduma ya maombi, ndio unasema ni huduma ngumu na kubwa. Yeye aliweza, alibeba. Lakini saa hiyo hiyo akaingia kwenye dua. Unaona, ndio maana nasema sikia maombi na sikia dua. Sikia maombi na sikia dua. Anaweka vitu vyote vingapi? Viwili. Alifanya hiyo kitu. Sasa tutoke twende kwenye kitabu cha Luka. Luka sura ya 22. Mwokozi wetu naye pia alifanya dua. Tuangalie Luka sura ya 22. Alifanya maombi ya dua. Nitakueleza ni kwa nini umeyaita dua mtumishi wa Mungu. Nitakwambia baadaye. Tunasema ngoja niende kwanza afu nitaeleza dua ni nini. Tuone kwanza maandiko yamezungumzaje juu ya kitu, alafu tutaangalia baadaye dua ni nini. Nitakupa maana ya dua baada ya kuwa nimetoa maelezo. Luka sura ya 22 mstari ule wa 39 hadi 46. 39 hadi 46. Luka 22, Luka sura 22 au mlango. Kuna watu wanasemaga mlango, mimi nimezoea sura kwa sababu nitoka huko. Sura 22 mstari wa 39 hadi 46. Biblia inasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakamfuatana naye. Sasa 40. Nataka muangalie hapa ndo pana dua sasa. Anasema alipofika mahala pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yaliyodondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawaita wanafunzi wake, anasema akawajia wanafunzi wake akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Haya maneno ukiangalia, usipoielewa tafasiri ya dua unaweza usione kama pana dua, unaweza kusema ni maombi. Lakini maombi haya aliyokuwa anayafanya Yesu hapa Bwana wetu yalikuwa ni maombi ya dua. Yalikuwa ni maombi ya dua, haya maombi. Sasa dua ni nini? Baada ya kuangalia haya maandiko, tutazungumza maandiko ya mwisho chini, lakini nianze kueleza kiukweli na kiufupi ili kanisa la Mungu na wasikilizaji wana umoja walioingia kwenye Bible Study leo muweze kuelewa. Dua ni maombi ya kujikana. Ndio naanza kueleza sasa. Dua ni maombi ya kujikana au kujitoa. Maombi ya kujikana au kujitoa. Hiyo ndio dua. Kwamba hutoki katika maombi hadi umepokea majibu. Unaona utofauti wake? Hutoki katika yale maombi mpaka umepokea jibu. Ndio maana ya kujitoa. Lakini sala ni maombi ya imani. Unaweza ukaomba dakika moja tu na ukaamini umepokea na ukaondoka zako, lakini kile ulichokiomba katika uhalisia, ile reality, haujakipata bado. Naomba unielewe. Ile kwenye sala na mengine uhalisia hujapata, lakini kwenye dua ni kwamba dua haihitaji tu kwamba niombe kwa imani. Ni maombi ya kujikana kwamba mimi sitatoka hapa kwenye maombi mpaka nimeliona jibu kabisa wazi wazi la mwilini, sio la imani. Ndilo ulikuwa unaliombea umelipata kabisa hapo hapo. Hayo ndio maombi ya dua. Ndio maana nikasema ni kujikana ama kujitoa, ya kwamba hautatoka katika hayo maombi hadi umepokea majibu. Kwa lugha nyingine ni kwamba niko tayari kufa. Kwa lugha nyingine niko tayari kufa kama Mungu asipoleta jibu.
Hiyo ndo dua sasa. Kwa niko tayari kufa kabisa mimi hapa leo kama Mungu asipoleta nini? Jibu. Hiyo ndo dua. Hayo ndio maombi ya dua. Huko ndiko dua. Kufanya dua ndo huko hivyo. Kuko tofauti kabisa na vingine. Vingine unaweza ukafanya ukaamini tu ukamaliza ukapiga masaa matatu mawili manne matano dakika moja ukatoka pale ukafunga siku 7 kwa imani, ukatoka pale ukala chakula ukaondoka. Lakini sio dua. Dua hakuna kunyanyuka hapo. Dua hakuna kutoka. Ndio pale sasa nilipokuwa nikikuambia kwenye hiki kitabu cha Luka nikikusomea pale, nadhani umeona ya kwamba mwanaume alipiga magoti Yesu akimwomba Mungu kikombe kimwepuke. Watumishi wa Mungu, fuatilieni yale maombi. Yesu hakutoka pale mpaka jibu limepatikana. Alikuwa anaenda kuchungulia wale jamaa, anakuta wamelala, anarudi kwenye maombi tena, anaomba jambo lile lile moja, yani hakuna kuchanganya mpaka apate jibu lake. Sasa tumesoma pale kwamba finally anasema malaika kutoka mbinguni, ule mstari wa 23 anasema akamtokea akamtia nguvu. Muona maajabu yake kwamba Yesu akibidi malaika atokee. Sio imani hapo, yani ametulia pale pale mpaka aone reality, yani uhalisia wa kile anachokitaka. Malaika akatokea pa akamtia nini? Nguvu. Baada ya pale matone yakatoka ya damu na nini, ndo akanyanyuka sasa, akawaambia wanafunzi wake, akawajia. Sawa, anasema ondokeni mkaombe. Ukisoma pale kinachofuata baadaye ndo wakaja watu na makutano na kadhalika wakamkamata, lakini tayari alikwisha kupata majibu ya maombi alikuwa anayaomba. Ile ilikuwa ni dua. Unaona, dua ni maombi ambayo hutoki. Kama ulipiga magoti, umesimama, umekaa, umelala, uko mlimani, uko chumbani, uko kwa kokote ulipopachagua kwamba nimeingia kufanya maombi ya dua, hakuna kutoka hapo, hakuna kutoka hapo mpaka umeliona jibu. Hiyo ndo dua. Kwa kama Mungu asipokutokea, maanake utakufa hapo wewe. Utafia hapo hapo. Ndio maana nikasema ni kujikana ama ni kujitoa, kwa lugha nyingine, kwamba sitoki kwenye maombi mpaka nimepokea, ama ni kufa. Umeona, kwa lugha nyingine kwamba niko tayari kufa kama Mungu asipoleta jibu. Sasa tuangalie Danieli sura ya 9. Nithibitishe sasa kwa Danieli, turudi pale sura ile ya 9, kuna maandiko sikuweza kuyasoma. Danieli sura ile ya 9 na mlango na mstari wa 20 hadi 23. Danieli 9:20 hadi 23. Naomba nizungumze kitu kidogo hapo. Anasema hivi: basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuziungama dhambi zangu na dhambi za watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu, unasikia, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Mstari wa 21 anasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli, unaona, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza, akirusha upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami, akasema, e Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Mwanzo wa maombi yako, unasikia, ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muona, Danieli akashukiwa na malaika. Hakutoka kwenye yale maombi ya dua, watumishi wa Mungu, mpaka jibu lilipoletwa, mpaka alipotokea Gabrieli. Sasa twende kwenye Danieli sura ya 10. Turudi twende Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10. Naomba tufungue Danieli sura ya 10, tutapata neno ambalo limezoeleka sasa hivi maana sasa hivi kwenye makanisa yetu yote na huduma mbalimbali, hili neno si geni. Hili neno la kusema maombi ya Danieli. Maombi ya Danieli. Tumekuwa na ratiba sana. Maombi ya Danieli, maombi ya Danieli, maombi ya Danieli. Tumekuwa na ratiba kwenye makanisa yetu na huduma zetu sana. Kwa nini tunaita maombi ya Danieli? Wanasema ni maombi ambayo Danieli aliomba siku 20 ngapi? 21. Ndio watu wanasema Danieli aliomba siku 21. Sasa leo nitakupa majibu kidogo, nitakueleza kitu tofauti. Sura 10 na mstari wa 11 hadi wa 13. Sikiliza mpendwa ulio kwenye kipindi. Anasema, Akaniambia, yule ni Gabrieli, akaniambia, yule malaika yule yule anasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. 12, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza, unasikia, ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. 13, sikilizeni, anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Alinipinga siku 21, ndo tukapata maombi ya Danieli yako hapa. Ndo tukapata maombi ya Danieli, alinipinga siku 21. Anasema bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa mstari wa 14, nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako. Ndo anaanza kumpa sasa Danieli sasa majibu. Siku ile nilizungumza, ilikuwa kwenye mkesha. Kwenye mkesha nilifundisha juzi, nikasema uzuri wa maombi ni kwamba ukiingia kwenye maombi, Mungu anapoleta majibu huwa analeta zaidi ya kile ulichokuwa unaomba. Yaani wewe unaweza ukasema mimi naenda kuombea kitu fulani, lakini Mungu anapoleta majibu huwa haleti kile kile ulichokiomba, analeta zaidi ya kile ulichokiomba. Ndio maana ya faida ya maombi. Ndio maana huwa anapenda watu waombe. Mungu analeta zaidi ya hapo. Sasa umeona hapa tunaanza kupata sasa yale maneno maombi ya Daniel. Tunapata siku 21. Kumbe hizi siku 21 watumishi wa Mungu, si kwamba Danieli aliandika ratiba kwamba alipanga akasema mimi naenda kwenye maombi ya siku 21. Hapana. Watumishi wa Mungu, hapana. Danieli hakupanga kuomba siku 21. Ila kilichosababisha aombe siku 21 ni kwa kuwa aliamua kuingia kwenye maombi ya dua. Na maombi ya dua hutoki kwenye maombi mpaka jibu limepatikana. Sasa alipopiga magoti kuomba siku ya kwanza, siku ile ile ya kwanza likatolewa amri aletewe majibu. Kwa kama angeyapata majibu siku ya kwanza, zisingefika siku 21. Lakini kwa kuwa alizuiwa yule aliyekuwa ameleta majibu kule juu na mkuu wa anga la Uajemi, alipokuwa amemzuia, zikapigwa vita kwenye ulimwengu wa roho siku ya kwanza, ya pili, ya 10, ya 17, ya 20 mpaka 21. Mpaka ikabidi malaika Mikaeli ashuke tena aje amsaidie nani? Amsaidie Gabrieli, maana Gabrieli anapigana, anazuiwa na huyu jamaa mwenye kuomba dua huku chini hajanyamaza bado. Kwa amekomana yeye kwamba mimi niko tayari kufa, kama jibu haliji sitoki hapa, mimi Daniel nakufa hapa hapa kwenye maombi. Ndio dua. Dua ni maombi ambayo hutoki kwenye maombi mpaka kumpata jibu. Ndio akajikuta Daniel ametimiza siku 21. Yuko kwenye hakuna kula, hakuna kunywa, yuko hapo hapo anasubiri nini? Jibu lije. Sasa huyu jamaa ndo anamjibu, anasema tulipewa amri lakini ilizuiwa siku 21. Kwa haikuwa nia ya Daniel kuomba siku 21. Ila alifika siku 21 kwa sababu ni maombi ya dua na jibu lilichelewa kuja, likaja siku ya 21. Ndio tukapata maombi ya Danieli siku 21, siku tunasema. Na sisi leo tunapanga, na mimi naingia kwenye maombi, na sisi tuna maombi ya Danieli ya siku 21. Sisi tumepanga, Danieli hakupanga. Sisi tunapanga. Ndio maana tunachokifanya sisi hatufanyi dua, sisi tunafanya maombi. Naomba muelewe, sisi hatufanyi dua, tunafanya maombi, kwa sababu dua ni maombi magumu sana. Ni wachache walioomba maombi ya dua kwenye Biblia, wapo. Musa aliomba, anasema aliomba siku 40, siku 80. Yalikuwa ni maombi ya nini? Ya dua. Yesu aliomba hayo maombi, tumesoma mpaka hapa. Danieli aliomba hayo maombi. Unaona, ni watu wachache ambao waliomba haya maombi. Ni maombi ya kujikana, ni maombi ya kujitolea. Leo hii ni ngumu mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe akutokee. Asipokutokea, mpendwa unayonisikiliza, usiingie kwenye maombi ya dua, utakufa. Kwa sababu kama akichelewa kuleta majibu na nguvu yako ni kidogo, utakufa kabisa kabisa kabisa, tutakuzika. Kama nguvu yako ni kidogo na ulijipeleka mwenyewe na hujaambiwa na Mungu wala Roho Mtakatifu hajakutuma, ukisema niingie kwenye dua, utakufa. Kwa waliofaulu ni wale ambao nguvu za Mungu zilikuwa juu yao kweli kweli, na Mungu aliwaongoza na walikubali kufa kwa ajili ya Bwana. Na Mungu, namshukuru Mungu kwamba hao watu hawakufa kwenye maombi. Hakuna aliyekufa kwenye maombi akiwa ameongozwa na Mungu kwenye maombi ya dua. Wote walipata majibu na Mungu akawatokea na mambo yakaendelea vizuri na hali ikaendelea. Kwa watumishi wa Mungu, huu ndio tofauti wa kusaa, wa nini tumeanza, wa kuomba na kuomboleza na maombi. Kupi ni kusali, kupi ni maombi, kupi ni dua na kupi ni kuomboleza. Sasa mimi nimemaliza hapa kwenye dua kwamba hii ndio dua. Dua ni tofauti na maombi mengine yote tunayoyafanya. Nimesema dua ni maombi ya kujikana. Ukiingia kwenye maombi hayo usinyanyuke mpendo, usitoke kwenye hicho chumba cha maombi mpaka umepata jibu. Sio la imani, sio jibu la imani, jibu kabisa. Yani kama ni sauti usikie sauti chumbani nazungumza. Brother Jerry, Brother Jerry unaitwa. Bwana kuna hiki na hiki na hiki, ndo kama ya Daniel. Unaona? Ndo unanyanyuka hapo. Okay, nimepata majibu, unaandika, unaondoka zako. Yesu akaomba, akapiga magoti, malaika wakaja wakamtia nguvu, ndo akainuka akaendelea na shughuli ya mbele. Danieli kadhalika, zikafika mpaka siku 21 na kadhalika na kadhalika. Sasa Paulo anamwambia Timotheo kwamba kabla ya mambo yote, sasa anamwambia nataka dua na nini na sala na nini na maombezi na nini na shukrani. Ndio pale nikasema, akamwambia nataka dua. Kama muda wa dua haupo usifanye dua, basi fanya sala. Kama sala huo muda basi fanya maombezi. Kama vipi basi fanya shukurani. Nikatoa ule mfano. Kwa ziko za aina nyingi za maombi, usije ukaingia kwenye kitanzi ukajiingiza kwenye wakati mgumu kwamba nataka nikafanye dua, ubavu hauna na nguvu hauna, utakufa, tutakuzika, na mimi sipendi ufanye hivyo. Ila Roho wa Mungu akikuongoza, nenda, jitoe, jikane, na kuhakikishia utapata majibu, na Mungu yupo ajibuye kwa anayeomba, wala hawezi kunyamaza. Mungu aliye juu sana awabariki sana. Naomba mimi niishie hapa, ili bila shaka hizi dakika zingine nirudishe kipindi kwa Brother Jerry. Kama kutakuwa na maswali, kutakuwa na shukurani, kutakuwa na nyongeza, basi niwakaribishe watumishi wa Mungu walioko hapa wengi sana, na watu wengine wamepata ufunuo waweze kuongezea. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Wow. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu hii ya pili ya somo hili kubwa zito la kusisimua. Kupi ni kuomba, kuomboleza, kusali na ipi ni dua. Na imani kabisa kwamba wengi tumeweza kupata nafasi hii ya kujifunza mengi mengi sana, na ukiangalia hata jinsi ambavyo tumepata presentation kwa siku ya leo, hii sehemu ya pili, kama hujasisimka, sijui kama atakuwa na kufuru nisema kwamba hakuna kitakachokuja kukusisimka. Hili ni somo ambalo kwa kweli limeletwa vizuri kabisa, lakini kama kawaida Bible study yetu huwa hatuishii hapo. Mchungaji wetu Mchungaji Dr. Amson Masua huwa anapenda kusema kwamba hatuweki mikono yetu katikati ya miguu na kusisimka. Huwa tunapata nafasi ya kuchangia katika kile ambacho tumeweza kusikia katika majuma yote mawili. Ni kipindi cha maswali na majibu. Tunaingia moja kwa moja katika sehemu hiyo. Line yako kama uko katika live kwa siku ya leo ipo katika mute. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6 mara moja tu. Itambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Tunaamini kabisa kwamba swali lako unaweza kuliuliza vizuri kabisa ndani ya dakika 2 mpaka 3, atakayejibu kama tukiwa mchungaji Kapipi au mwingine dakika moja ya upendeleo. Karibuni, tunaingia katika sehemu hiyo ya maswali na majibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Swali la kwanza kutoka pale Arusha, mtumishi wa Mungu Glory Show, karibu.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwa somo zuri sana sana ambalo ndiye mihimili ya Mkristo. Maana Kristo mwenyewe alikuwa mtu wa sala, alikuwa mtu wa maombi na alikuwa mtu wa dua. Lakini swali langu liko katika kitabu cha Daniel ule mlango wa 9 na mstari wa 20. Anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana wangu na Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Swali liko hapa ambapo mtumishi wa Mungu amesema dua ni lazima huwe na stamina, lazima huwe mtu umejipanga, lazima huwe mtu mtakatifu. Tukumbuke kwamba swali langu linasema hivi, kama Danieli, mtu yoyote anayeingia kwenye maombi ya dua, kuna vitu anavyoanza navyo. La kwanza ni kuungama. Kama atakuwa amesimama yamkini akaungama maovu yake, Akaungama dhambi yake, akaungama dhambi za watu wake, akanyenyekea mbele za Mungu, akaiomba dua. Hata kama alikuwa na stamina, hakuwa na stamina atakufa.
Amen. Asante sana kwa swali zuri hilo kutoka pale Arusha. Mwalimu, nikukaribishe moja kwa moja especially katika sentensi ya mwisho. Yes, kuna stamina utakufa. Karibu.
Yani sijapata swali vizuri, naomba mlinyoshe kidogo.
Labda muulize swali urudie ile kitabu cha Danieli.
Asante.
Ilikuwa Danieli 9.
Yeah, pale nimemuelewa.
Okay.
Amesoma na nimesoma nimeelewa, ila sijaelewa pointi, yani swali liko wapi, yani limesimama, yani nitaka kuelezea hapo. Kwa sababu kwa nini nimesema hivi, labda nielezee ni kwamba yale maungamo aliyokuwa anayafanya Daniel, labda niseme yale maungamo aliyokuwa anayafanya Daniel, sawa, ilikuwa ni kitu kilichompeleka Daniel kwenye maombi ya dua. Yaani ile motive iliyompeleka Daniel kwenye ile maombi ya dua, ile sababu nadhani tumesoma pale juu, ni kwamba alisoma vitabu akakuta kwamba walihukumiwa hawa watu waende utumwani kwa muda wa miaka 70, na ile muda ulikuwa umekwisha kufika. Kwa Daniel akawa anatafuta kujua sababu. Unaona? Sasa kwa sababu ni tukio ambalo lilitokana na makosa, ndio maana Danieli alianza na toba na maungamo. Umenipata hapo? Lakini kuna mwingine anaweza kaingia kwenye dua sio kwa kama hivi kwa Danieli, sawa? Yani dua ni maombi ambayo yanakupeleka kuomba, lakini je, unapoenda kuomba wewe unaenda kuombea nini? Kitu gani kinakufanya uingie kwenye maombi ya dua? Sasa Daniel kilichomuingiza kwenye haya maombi ya dua ni kwa sababu kuna kosa lilitokea, na lile kosa ndo likawapeleka hawa watu wapi? Utumwani, na yeye mwenyewe akiwemo. Unaona? Sasa kwa hiyo Daniel si kwamba alikuwa ni mwenye dhambi, yeye alikuwa ni mtakatifu, ila aliamua kubeba, yani akawa kama Yesu, akabeba dhambi za wengine, kwa akajikuta naye kwamba na mimi nimo kwenye haya maombi. Ndio maana alianza na maungamo na maungamo na maungamo na maungamo na maungamo. Lakini kuna mwingine unaweza usiingie kwenye maungamo, inategemea na kitu unachokiombea wewe ni kitu gani, umepambana kwenye kitu gani, labda nieleze hivyo. Au unaweza usiingie kwenye wewe ni kitu gani unaenda kuomba. Kwa hiyo issue sio stamina kwamba umeungama ama utapata stamina, hapana. Issue ni kwamba unaingia kwenye maombi unaombea nini? Kitu gani kimekupeleka? Sababu mpaka unaingia kwenye maombi ni kitu gani? Sasa hiyo ndio itakayokutofautisha, aidha uanze na maombi ya maungamo, aidha uanze na nini ama uanzeje. Lakini issue sasa ndio inakuja kwenye stamina, sasa inafuata baadaye. Stamina inafuata baadaye. Nijibu hivyo. Amen.
Amen, amen. Labda nirudi Arusha ni make sure kama mwalimu alikuelewa katika swali lako kifupi kabisa. Labda nianze kwa jibu ulilosikia, unafikiri mwalimu ameelewa swali lako? Kama unazungumza, mtumishi wa Mungu Glory yupo katika mute.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Swali langu nafikiri mtumishi wa Mungu namuelewa, lakini nikiingilia kwenye kipengele ambacho ninachokisimamia ni kwamba ninatafakari kuona mtu yoyote mara nyingi anayeingia kwenye swala la dua huwa amejikana mara nyingi. Na unapoanza hata tukimwangalia katika Ezekiel anaeleza pia 37, 21, 22, ninaona kwamba ina uwezekano mkubwa tafika mahali kwamba unapotamani kuingia kwenye yale maombi ya dua lazima umejikana, na lazima uwe, kama hujajikana ndio kinakupata hicho, lakini kama umejikana Mungu anakutia nguvu, kwa sababu unapoanza kuomba rehema na kuomba nguvu ya kuwa kwenye yale maombi, mi nafikiri Mungu atakusaidia. Yamkini tumepewa angalizo kwamba tunapoingia kwenye maombi ya dua tujitathmini, tujiangalie, je, umefikia kiwango cha kwenda kule? Kwa sababu mtumishi alipokuwa anaelezea nilikuwa ninatafakari, tukiangalia kwenye wababa wadogo wanasemaga tutaenda kwenye maombi ya dua, tutaenda kwenye maombi ya dua, na unaonaga maombi yao sijui kama wanaomba kitu gani, lakini unasikia kwamba yanajibu. Nikawa ninajiuliza maswali kwa Mkristo aliyekubali akaamua kuingia kwenye maombi ya dua, Akaomba, Daniel alikuwa anaomba rehema, na yeye akaomba rehema kwa ajili ya wale watu, akaomba rehema kwa ajili yake. Je, mtu Mungu hatampa stamina?
Mm-hmm. Nafikiri kwa sikio la dawati, nafikiri tunakubaliana kwenye stamina kwa maana ya kujitoa, kujikana. Hiyo nafikiri lipo. Nafikiri tafrani kidogo upo katika ile sehemu ambapo mtumishi Mwalimu Kapipi ulisema kwamba toki wala umalizi mpaka umeona umepata jibu la maombi yako, na mara nyingi tumeshakuwa katika scenarios ambazo unasikia watu wamesema quote unquote wameingia katika dua, hapa katika somo hili sasa kujua kwamba hawajaingia katika dua, lakini jibu lisipotoka tumeshazoea kusema ama kusikia kwamba Bwana atatenda kwa wakati. Je, tu akija na jibu hilo wakati alikuwa amenuia kuingia katika dua, lakini jibu halijamalizika ama hajaliona, then akasema kwamba Bwana atatenda kwa wakati. Je, ile dua sasa sio dua, imekuwa ni maombi? Ama huyu mtu amekimbia lile swala la kusema kwamba sasa amejikana na kujitoa, kama unavyosema kwamba usiku wa leo unaweza kwamba je, ni katika kona hiyo hiyo confusion ya haya maneno dua na kuomba? Karibu.
Ndio mtumishi wa Mungu, tena umeleta vizuri sana kwamba mtu akitoka kabla hajapata jibu lake akasema Bwana atafanya, huyo ameshatoka kwenye dua, kwa ameingia kwenye maombi ambayo yanasimama kwenye imani. Nadhani umeelewa imani. Kwa hiyo ameamua kuingia kwenye imani, ameamini Mungu atafanya, na kweli Mungu yes, kwa hayuko kwenye dua.
Na atakuwa iko sawa,
Dua ameshatoka. Dua hutoki, dua hakuna kama Mungu atafanya. Dua unasubiri jibu hapo hapo.
wanasema kama nguo je hewani.
Amen.
Amen, amen. Haya, tuendelee. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Kumbuka siku ya leo ilikuwa ni sehemu ya pili. Tumeanza vizuri kabisa katika ile sehemu ya kusali, and then tukaingia katika sehemu ya 4 katika swali letu ya dua. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Huyu ni Anet.
Yes.
Amen. Karibu sana mama mchungaji Anet Muna kutoka pale Minnesota.
Amina. Asante sana kaka Jerry, Mungu akubariki, kazi yako ni njema. Nakushukuru sana mchungaji Kapipi. Mungu aendelee kukupaka mafuta. Mimi kwa jibu lako la mwisho hapa ni sijui, kuna kipindi nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2014, 15, 16 nilipita kwenye kipindi kigumu sana cha afya, alafu na yani mazingira, yani kakaangu nikawa nasimama, yani hali ya kakaangu ilikuwa inanichosha sana kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza, alafu alivyokuwa anaishi, yani yale maisha yalinichosha. Na kumbuka mwaka 2016 nikawa nimepata hasira, yani ilikuwa nadhani ni hasira ya Roho Mtakatifu, nikawa nimeingia kwenye maombi, na hayo maombi niliyokuwa nimeingia, nakumbuka niliomba hayo maombi kwa muda wa miezi 6 kila siku ya Mungu. Nilikuwa natoka kazini saa 9 nafika nyumbani kwangu saa 9:30, yani inakuwa mpaka saa 9:30 nakuwa nimeoga, naingia kwenye maombi kuanzia saa 9:30 ile mpaka saa 1 inavyoanza prayer line ndio naacha, kwa miezi 6. Na nakumbuka ilivyofika hivyo, ile hali tu ikawa imeniisha ya mzigo wa maombi, kumwombea kakaangu na kujiombea mimi mwenyewe. Sasa ile ilikuwa najua kwa jibu nililokusikia la mwisho haikuwa dua, kwa sababu dua ni unaomba mpaka hapo utakapo, yani mpaka jibu lipatikane. Sasa ile kwangu mimi alikuwa ni sala au? Naomba jibu mchungaji, naomba unisaidie. Mungu akubariki sana, somo ni zuri sana.
Amen, amen. Karibu mtumishi. Nafikiri swali umeweza kulisikia vizuri.
Amen. Nimesikia vizuri. Amen. Yalikuwa ni maombi.
Jamani, tusiende tu kwenye kusali peke yake, kumbuke kwamba tulianza na kuomba pia. Kupi ni kuomba. Kwenye kuomba kuna maombi ya kufunga. Kwenye kuomba pia kuna kuungama. Kwenye kuomba pia kuna kujitoa vile vile, kwamba naweza nikajitoa kwa siku 7, sio mchezo, lakini sio mpaka upate majibu kwamba mimi najitoa kwa siku 7, ila naomba kwa imani. Nitaomba mwezi, naomba kwa imani. Nitaomba mwaka, naomba kwa nini? Kwa imani. Yale ni maombi. Kumbuka kuna maombi, tulianza na maombi. Kupi ni kuomba, kupi ni kuomboleza, kupi ni kusali, na kupi ni dua. Turudi kwenye somo letu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maombi, na ndio maana na yenyewe ulitiwa nguvu vile vile. Ndio maana hata Daniel alikuwa anaunganisha. Daniel hapa alikuwa anafanya vitu viwili, nilisema alikuwa anafanya maombi na alikuwa anafanya na nini? Na dua. Kwa nini imekuja dua? Imekuja dua kwa Daniel kwa sababu hakutoka kwenye maombi mpaka jibu limefanyaje? Limepatikana. Lakini kama angetoka yangekuwa ni maombi. Kwa mfano Esther na wenzake wakina Mordekai, wale watu walifanya dua ambayo iliambatana nini? Na maombi, kwamba naenda pale, unaona walivyofanya tena, ila wao walijipa siku 3 kabisa. Walijitangazia siku ngapi? Siku 3. Yalikuwa ni maombi. Yakaingia mle ndani. Kwa hiyo ulichokifanya ni nini? Ni maombi, mama mchungaji, ambao ni maombi tunayafanya sana, na hii ndio imekuwa kidogo wengi tumekuwa tuna nguvu hapo tulio wengi, lakini dua wengi tuna feli kwa sababu ni mziki mkubwa huo. Amen.
Amen. Asante sana baba mchungaji, Mungu akubariki.
Amen, amen,
Amen, amen.
amen. Naam, kwa sababu ya muda, swali hilo zuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu wa mchungaji Anet Kepangalamuna, na lazima kuweka nukta kwa siku ya leo. Nina sense kwamba maswali yapo, lakini vivyo nakumbuka kwamba wote tunafahamu kwamba kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na dakika 90 kubwa kabisa za kuendelea kutanua katika yale ambayo tumeweza kujifunza, na kuna ule mwasho ambao tunaweza tukawa nao katika maswali ambayo inawezekana kujitokeza. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya dawati kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza na ya pili ya somo hili kubwa lenye terminology inasema zile nne ambazo zimekuwa zikichanganya. Tuna imani kabisa kwamba usiweze rekodi hii zaidi ya mara moja mara mbili, utapata kingine kipya ambacho masikio yako yalikamata, lakini inawezekana ubongo bado haijaweza kukamata. Nimkaribishe tena, niseme kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua anatoa nasaha zake, anatuongoza katika declaration ya mwezi huu na anatuonyesha kipindi sala na dua. Dr. Nasua, karibu.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda Byabato-Curry pamoja na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Na jambo la pili, nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor John Kapipi kwa jinsi ambavyo ametuongoza vizuri sana kwenye sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya fundisho letu. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen, amen. Barikiwe sote baba.
Amen. Na baada ya hapo sasa tutakwenda kwenye declaration yetu ya mwezi huu wa 10, na kama mnavyojua tunasimama na ile roho au kupinga roho ya ukandamizaji kwa watoto katika maeneo mbalimbali ya kazi, child exploitation. Kwa hiyo tunakwenda kukataa hilo katika maeneo yote ambako watoto wanahusika, kataa kwenye nchi ya Marekani, lakini pia kwenye state yako, lakini kwa watu ambao mko mataifa mbalimbali, mtakwenda kukataa hiyo hali katika mataifa yale mliopo. Kwa dakika moja tuende kwenye declaration yetu. Baba na Mungu wa rehema, sema wawili au watatu
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Baba, tunakuja mbele zako Mungu, tunakataa kila roho ya exploitation
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mungu, tunakataa
pamoja katika madhabahu
ya watoto kwa damu ya Yesu.
kupinga na kuharibu roho, Baba,
Naikataa hiyo roho ya unyanyasaji wa watoto katika state yangu ya Minnesota na katika
pinga na ukandamizaji kwa watoto katika maeneo mbalimbali ya
exploitation ya
nchi yangu ya
kazi.
watoto
Marekani.
Baba,
jina
Tunakwenda kuachilia neema yako Baba juu ya watoto wote.
ninazuia uovu wowote ambao ulisimama kuinua hiyo roho katika ardhi ya Minnesota, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Declare Baba ya kwamba ni uzima, ulinzi wako Mungu uko juu yao.
Kwa jina la Yesu Kristo
Ninakwenda kukataa hiyo
Power
Mwana wa Mungu aliye
roho, nakwenda
ability
hai, tunapinga unyanyasaji wa watoto nchini Marekani,
kukataa hayo mapepo yanayosimama kuingiza roho mbaya kwa
maisha yao e Baba,
state ya Florida,
watu, kukandamiza watoto, kunyanyasa watoto
watoto hawa
napinga kwenye
katika
wasaidie Baba yale
mashule
jina la Yesu.
yanayostahili
Nakwenda kupinga, kwenda
juu, napinga katika jina
Tunaachilia
kuondoa hiyo roho katika
la Yesu.
neema yako juu yao e God,
mipaka ya Minnesota na katika
Tunakataa kwenye familia zetu,
in the mighty name of
nchi ya
tunakataa kwenye
Jesus.
Marekani na katika familia zetu
jamii zetu, tunapinga hiyo roho haina
In the
kwa damu ya Yesu
nafasi.
mighty name of Jesus.
Kristo. Kila unyanyasaji wa watoto
Mungu asante
Baba, wafunike watoto kwa damu
tunaukataa kwa damu ya Yesu
kuingilia kati Baba
yako iliyo na thamani,
Kristo mwana wa
mtoto huyu.
maana umesema utawalea na kuwatunza na amani yao itakuwa
Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kuwa ni Mungu ambaye
Asante Baba, asante Baba,
nyingi.
unasikia.
Asante Mungu wa kuwalea
asante Baba,
Asante e
watoto
jina la
Bwana, kwa
popote duniani.
Yesu Kristo.
maana Mungu watoto wetu
Asante
Hallelujah.
wanakwenda kukaa kwa
Amen,
Katika jina
amani
amen,
la Yesu Kristo wa
ni katika jina la Yesu
katika jina la Yesu.
Nazareti.
Kristo mwana wa
Baba
Amen.
Mungu aliye hai
Goti
Baba.
tumeomba na kuamini.
tunaikemea katika anga la kwanza, anga la pili na
Amen.
Yes, Lord.
anga la tatu, katika
Amen, amen,
Amen.
jina la Yesu Kristo wa
amen.
Bwana ikawepo katika ya Texas katika jina la Mungu Baba
Nazareti.
Na Yesu.
na Mwana na Mtakatifu. Amen. Basi Mungu,
Amen.
amen. Asante, asante Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu wote, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutuongoza katika nasaha zako, kutuongoza katika declaration ya mwezi huu na kutuanisha kipindi kwa sala ya jioni. Basi dawati, napenda kuwashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kwa siku ya leo, hususan ambao wamepata nafasi ya kuchangia maswali kwa siku ya leo, Mwalimu Glory Shaw kutoka pale Arusha, Tanzania, mchungaji Anet Mpangalabuna kutoka pale Minnesota, pamoja mtumishi wa Mungu ambaye atufundisha katika majuma haya mawili, mchungaji John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tukiwakumbusha kwamba kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa risala makanisa ya Umoja. Prayer Line kama kawaida saa 12 za asubuhi saa za Texas, katika namba ile ya Prayer Line. Tutakuwa tena hewani Mungu akipenda wiki ijayo katika somo jipya la mwendelezo wa vipindi vyetu vya mwaka huu wa Bible Study. Tunatakia tena amani Bwana, siku mwema na alfajiri njema kule Afrika.
Amen, amen.
Amen.
Mama.